Mume wangu. Bebe. Jamani. We bwana we, we bwana we. Wewe. Wewe. Ah! Mama yangu we. Hivi umejiona?
Mm?
Umejiona?
Mm.
Umejiangalia?
Mm.
Umejiangalia? Ha! Lijonjo mme wangu, anga umejikojolea wewe jamani nyie. Mkojo umefika mpaka kule jamani, kama mchana, kama saizi usiku jamani. Haya, yani mwanamume umeshindikana wewe, mwanamume umeshindikana wewe. Haya. Kama mchana unajikojolea na hiyo, mwaka kusema na kuchukua na kupeleka ukweni wewe, sikaanza kuzalilisha wewe mimi.
Sikojoi sana nyumbani kwenu.
Ukojoi sana. Kwa hapa unakuja hapa unafanya makusudi au?
Nitajikaza. Na usipige kelele, mkaa chini.
Sio nipige pekee, hiyo aibu.
Kaa chini kwanza.
Nika chini.
Kaa chini nikuelezee kwa ajili gani nimejikojolea.
Haya, nielezee kitu gani kilichojikojolea.
Kaa chini nikuelezee.
Haya, kitu gani kilichojikojolea?
Mimi nimelala hapa, nikawa naota. Kuna watu wananikimbiza. Wale wanaovaa majuba wale kama Sudi Brown. Sasa wakati nakimbia nimeenda kusimama sehemu hivi juu, yule mtu kapita chini nikaona ngoja nimkojolee, kumbe najikojolea.
Wewe ni muongo. Ina maana siku zote unaweza kuja ndani na unamaza ndani unamaza magodoro. Ina maana ulikuwa na Sudi Brown. Au ni leo tunataka kumsikiliza Sudi Brown kwa sababu kajifunika kama juba ndio unataka kumsikilizia. Wewe ni kikojozi. Yaani wewe ni kikojozi naturally. Naturally yako ni kikojozi. Unapenda kukojoa kojoa ovyo. Wewe mtu wa kiume.
Sasa mke wangu si basi.
Jiangalie wewe.
Yaani una hasira mpaka unaongea Kiingereza? Si yaishe. Usinitangazie kama hivyo, sio vizuri.
Sio nikutangazie. Na, yaani napiga kelele sababu imadi uache. Utakapoona aibu ndio utaacha.
Uongo.
Jamani majirani!
Wewe bwana.
Nini? Majirani zangu! Mme wangu mimi jamani kikojozi. Siwezi kuvumilia, siwezi. Sina tabia hiyo kwanza. Mimi kwanza natural yangu ni mbea. Uvumilivu wa kukuvumilia wewe kuto kusema tabia yako siwezi.
Mimi mwenyewe mbona sijakutangaza?
Kutangaza nini?
Juzi tulivyolala hujanifunika na ziwa hapo usoni, mbona sijapumua kidogo nife?
Yalipa. Ziwa hiyo ziwa Nyasa ziwa nani?
Mbona mimi ila ile ziwa Tanganyika, mimi mbona sijatangaza?
Ovyo. Wewe chizi.
Wewe tulia, usipige kelele. Hii haya mambo ya dharura.
Napi dharura gani? Dharura gani?
Kwenye dini yenyewe hapo, hii ni dharura.
Dharura gani? Ina maana vyoo vioni unasema dharura vyoo vioni ukaenda kukojoa kwenye vyoo wewe.
Wewe vipi? Kuna vitu vingine watu tunamisi vitu vya zamani.
Wewe mtu mzima jiheshimu.
Nini?
Jielewe.
Mtoto hatuna, atajikojolea nani ndani?
Aka mimi mwenzangu naona kama naanza kukushindwa mwenzangu. Siwezi mimi mwanamume kama huyu.
Nishindwe vipi bwana?
Wewe naanza kukushinda siwezi mwanamume mwenye kujikojolea bwana.
Kwani lazima useme kujikojolea?
Wanaume wenye heshima zao hapo, kila siku nakaza kujikojolea usiku nikilala.
Si uongee kisiasa kwamba umelibwanda.
Siwezi. Usiku na labwani. Aka.
Sema nimelibwanda, sasa kujikojolea ndo nini?
Wenzangu wote na mkavu mimi kila siku usiku kama na kwenye bwawa bwana. Kwa sababu gani?
Si ulale chini, si ulale chini.
Kwa nini lale chini? Kwa nini lale chini kitanda kipo? Kwa sababu kwa mtu mzima na akili yako timamu.
Mimi nishakuchoka.
Wewe si mtu mzima, wewe mtoto mdogo wewe.
Nishakuchoka.
Na mimi nimekuchoka vipi kwa sababu mikojo yako?
Makelele kibao. Kwani lazima useme mikojo?
Mikojo ndio nakojoa, nimekuchoka.
Mtoto hatuna, nisijikojolee.
Watu wanapita talaa. Muda wote unajikojolea, mwanamume mzima mkubwa, mwanamume mkubwa mzima unajikojolea.
Acha nijikojolee, natafuta mwenye hela.
Hata kama unatafuta hela lakini sio kujikojolea hivyo.
Angalia, angalia. Mke wangu.
Niache bwana. Hebu niache.
Chakula tayari.
Niache. Niache.
Nakupenda baby.
Mwana mzee unajikojolea. Hiyo truck tumenunua hata siku tatu bado ushaikojolea tayari.
Mtoto, yani hao watoto wa dada yake.
Salama.
Amna mtoto mume wangu unakojoa wewe. Umekojoa sasa hivi usikize mtoto, tuna mtoto ndani bwana wewe ya.
Nani kajikojolea?
Eti mtoto wa dada yake kaja anajikojolea.
Huyo bwana yani nimechoka. Anajikojolea kila siku mwanamume, mimi nimechoka kwa kweli. Sasa nilikuwa namtunzia siri lakini mpaka sasa naona nimeshafika tamati sasa.
Lijonjo umejikojolea?
Bwana nitangaza zani watu wajue siri yake.
Sasa wewe mtoto wa kiume unajikojolea kojolea hadi umri huo. Wewe sio riziki eh? Yaani kabisa eti dada wa watu amekaa hapa nasikitika ndugu. Mshikaji kikojozi kajikojolea.
Yaani kabisa sio yangu nao usisahau kutangaza kumbeza kwa watu.
Ha, mimi friji langu ligandishi.
Yaani ukimwona Lijonjo tu anapita maskani, mtangazie ambaye jamani Black Wizard, jamani Black Wizard huyu bwana anakojoa.
Kwa mimi sio riziki.
Mimi friji langu shemeji ligandishi hapa.
Kwa mimi sio riziki.
Sasa unajionaje unajikojolea hadi umri huo?
Sawa.
Mtoto wa kiume kujikojolea sio vizuri. Hey! Wewe Lijonjo wewe. Alafu mimi sijuagi.
Ujuage ndo ujue anakojoa, yani umo ndani ukiingia.
Hey.
Yaani kama kafara hii. Sasa usiombe alewe.
Hey.
Yaani afadhali yake mzima hivi kidogo anaweza kukojoa mara moja. Akilewa anakojoa hata mara tatu huyu bwana.
Kumbe ndugu yangu wewe unamwagilia moyo.
Ukisafiri anakojoa mpaka kwenye machupa huyu.
Ha?
Pombe si unauza mwenyewe hapo uani? Si unauza mwenyewe pombe uani hapo?
Kwani kiuza pombe one?
Sasa mimi si ndo nimekuja
Sikia shemeji, watu kama hawa sio wa kuishi nao. Watu kama hawa unaona kabisa wanaume wapo wachache duniani. Sawa? Kwa hiyo wewe unachoona sasa hivi mtafikia hatua mnatugombania. Kwa hiyo wanaume wenye kasoro kasoro kama hivi una block, unachukua mwingine unaweka ndani. Kwa nini unajua utakonda? Utakonda umri wa yani huo kwa ujinsi uliokuwa mnene.
Yaani hapa nipo kisha nikondesha. Yaani naomba toka nimeoana na bwana, sasa hivi nishapungua kilo kama 50.
Wanaume tuko wachache ndugu yangu, utakuja sasa hivi unaona mimi jinsi nilivyokamilika hivi. Niangalia vizuri mjinga wewe. Kila binadamu ana kasoro, lakini kuna kasoro nyingine za kujitakia. Wewe unakojoaje mchana mchana sasa hivi? Hivi una akili timamu kweli?
Yaani hata mimi
Au wewe mwenda wazimu? Lijonjo, Lijonjo kuwa makini.
yaani hata mimi mwenyewe shemeji nashangaa.
Shemeji.
Nashangaa ni mtu mzima kama huyu anaenda kujikojolea kweli.
Hao wanaume wengine sio riziki hawa. Au kuwapeleka Kinondoni shida hii. Shida, watu wanaanza kumshangaa. Hivyo una akili timamu afikiri mwangaika kichwa tukae samboi kakikojozi.
Kwa mimi sio riziki.
Wewe sio riziki, wewe unajionaje? Sasa unamtesa dada wa watu kama hivi. Mtu una midevu kama yafu bado unajikojolea kojolea.
Yaani mimi nataka kuelewa.
Wewe mjinga nini wewe? Wewe una akili timamu kweli wewe Lijonjo? Kwani unamtesa tesa dada wa watu? Hivi kweli wewe ni mwenda wazimu? Una akili timamu?
Alafu mwanamume mzuri, mwanamume mzuri handsome gelo.
Alafu maskini.
Ah, handsome si nini si.
Hapo unacheka cheka vitu vya kijinga, unacheka cheka. Na uache ujinga siku nyingine. Shemeji, asio na kutesa tesa huyu. Huu ni ujinga. Ni unyanyasaji wa kijinsia mjinga wewe. Ukienda Kinondoni watu wanaku mjinga wewe. Watu wanaona mtoto sio riziki. Wewe unajikojolea kojolea.
Mimi mtoto sio riziki mke wangu.
Wewe hapo. Na wewe unajionaje wewe?
Inawezekana riziki ondondo.
Wewe, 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 punguza makelele nyumbani.
Shogangu nikwambia kitu.
Hapo unajua kuna
Shemeji yangu ananitetea. Huyu bwana anakojoa hatari. Shemeji yangu ndo kasikia tunapigizana kelele hapa kwa ajili ya bwana anakojoa kojoa kitandani, ndo ananisaidia kunitetea.
Shemeji, dharura.
Wewe una haya. Yaani kwa wao wakutoka kwa kumshauri mwenzao sikojoe.
Eh?
Huyu akumcheka mwenzie kakojoa toka asubuhi, mchana mpaka jioni, namwambia mume wangu toa, nitalitoa silitoi. Yeye mwenyewe kikojozi.
Kwa hiyo huyu bwana anakojoa.
Kweli. 24 hours.
Kwa hiyo
Akilala asubuhi, mchana mpaka usiku.
Yaani wewe kama duka la madawa lifungwi.
yaani hapo akipatikana watatu tunaita mapacha watatu. Sasa bahati mbaya hapo wawili.
Ili nalo likojozi.
Mke wangu, sasa hapa ndo nimepata ile angalia usoni na unanihamasisha. Unanihamasisha.
Haya baba, toka.
Mwanamume sio riziki. Mwanamume kila ndani unakuna nini? Wewe Ilala utafanya nini baba? Temeke unaishi wewe? Mitaa darajani pale unashuka kama unaenda kwa Azizi Ali. Unaishi? Eh? Aya, mimi sio riziki. Wewe mchele mchele.
Mke
Wewe mchele mchele.
Yaani kwa hapo
Shemeji, shemeji, malizana na mke wako.
Mimi nimesema mke wangu
Haya, twende baba. Twende, sitaki maneno hapa nisije kupiga kichwa.
aibu, wanaume mnatutia aibu nyewe jamani.
Twende. Unanitia aibu wewe mwanaume, una haya.
Janaume zima kikojozi.
Wewe naye
Umri huo unakojoa.
Wewe mwenyewe si ndo wale wale tu na wewe.
Ah.
Wote vikojozi, kaa chini utulie.
acha kujikojolea.
Na wewe acha twende. Pambana na mke wako nyumbani na wewe. Nimekwambia afu mimi sipenda kuongea mara mbili.
Hadi mateke unapigwa.
Ovyo. Yaani unataka godoro lako kutolewa.
Wewe unataka nipigwe wapi? Unataka nipigwe wapi?
Shemeji endelea kumpigia kwa nyuma nyuma huko.
shoga yangu pole.
Pole na wewe.
Du. Ile inaitwa nyani au ni mkia wake?
Sio nyani ni mke wake nyani haoni, wanasema si haoni kundule sijui nini. Maana mnajikojolea mnatutia taa aibu.
Lakini nimejikojolea kidogo leo si eti eh?
Wewe mshenzi nini wewe? Kojoa ni kojoa ni kukojoa tu.
Kidogo leo.
Ah we.
Hata wangu, hata unuke leo.
Samani. We. Basi mkojo wa mtu mzima unanuka kama mchele.
Unausikia? Ama bado kuchukua kupepeta ukaupike tu. Eh? Basi sikiliza, nenda kapika mke wangu.
Ah bwana, hebu niache bwana, una najisi.
Najisi vipi mimi hapa kama nikiamua hii hapa naianika, nikimaliza kuianika naendelea na mambo yangu. Twende ndani mke wangu.
Bwana hebu niache mimi. Niache nipumzike.
Nikwambie kitu.
Niache nipumzike.
Ngoja nikwambie kitu. Mke wangu. Hivi chumbani ulifungua ule mfuko ulirudi nao jana usiku?
Sina shida kufungua.
Tikiti lile. Tikiti lile.
Na ndio maana unajikojolea hivi kwa kupenda vitu vya maji maji.
Wewe si ndio umenishauri? Tuondoke bwana mke wangu ndani.
Bwana siendi kokote mimi. Nenda tu, ukitaka kwenda nenda.
Ila mke wangu leo nimemisi kupigwa.
Umesi kupigwa?
Nimemisi unipige. Nikabe baby, nikabe. Nikabe.
Mimi kama chizi hili.
Nikabe basi. Yaani nimemisi unipige unikabe. Mpaka siasa zako ziishe, mpaka tucheke pamoja. Baby. Tunaendana. Mimi niko ndani.
Nikakojoe ndani kidogo afu nakuja. Umesikia? Umesikia be? Lakini nimejikojolea vizuri kama ramani ya Afrika.
We acha ujinga wako wewe mpumbavu wewe.
Huo ni Uganda, Kenya, Tanzania, Nairobi.